Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Naitwa Yasinta Elias. Bwana Yesu asifiwe. Ninawapenda. Ninamshukuru Mungu kwa fadhili zake, ninamshukuru Mungu kwa matendo yake makuu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye unaweza ukanisikiliza katika haya machache ninayopenda tushirikishane katika safari ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuwa nikitafakari sana habari za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakaa ndani ya watu. Lakini cha ajabu ni kwamba hata baadhi ya watu wana mashetani na mashetani yanakaa ndani ya watu, ambayo kibiblia hizo ni pepo, ni roho chafu. Na watu wengi akiambiwa Roho Mtakatifu amesema, anajiuliza sana, Roho Mtakatifu anasemaje? Lakini akiambiwa fulani alipandisha shetani akasema, anakaa kusikiliza. Kwa nini watu hawana imani na Roho Mtakatifu? Wana imani na mapepo? Ni kwa sababu ya upungufu wa imani. Maneno ya Mungu yanasema muaminini Mungu, muaminini na Kristo. Kama unaamini kwamba Mungu yupo na Mungu anasema, kama unaamini Yesu yupo na Yesu anasema, kadhalika Roho Mtakatifu yupo. Roho Mtakatifu yupo na Roho Mtakatifu anasema. Maneno ya Mungu yanasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani kushindana na roho na roho kushindana na mwili. Na hizi zimepingana, hata hamuwezi kufanya mnayotaka. Lakini mkiongozwa na Roho, hamupo chini ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno hayo tunayapata katika kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 mpaka wa 18. Tumpe nafasi Roho Mtakatifu atuongoze. Kama kweli unameokoka, kama kweli nia yako ni kutaka kumuona Yesu, unajua kabisa kwenye hii dunia unapita, iko siku utasimama mbele za Mungu kwa ajili ya hukumu. Mtafute sana Roho Mtakatifu, mtafute sana, kwa sababu Bwana Yesu alisema, mimi nakwenda kwa Baba kuandalia makao, lakini nitawaletea msaidizi, Roho atokaye kwa Baba, atawaongoza awafikishe kwenye kweli yote. Sasa kama huna Roho Mtakatifu unaishije? Maana njia ni mbili tu, huwezi kutafuta njia ya tatu. Kama hauko kwa Mungu, uko kwa shetani. Kama Roho Mtakatifu hata kuongoza, ina maana shetani atakuongoza. Roho Mtakatifu anahitaji kufanya makao ndani yako. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Ongozwa na Roho. Biblia inasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Hatukupokea roho ya utumwa iletayo hofu, bali tulipokea roho ya kufanywa wana wa Mungu. Na kama sisi ni wana wa Mungu, basi ni warithi wa ufalme wa mbinguni, wa ufalme wa Mungu, wa ufalme wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Imetupasa kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Mtu wa Mungu, mpe Roho Mtakatifu nafasi. Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Tuenende kwa Roho, mwili haufai kitu. Tuongozwe na Roho Mtakatifu. Mpe Roho Mtakatifu nafasi, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuwa na wewe mahali popote. Roho Mtakatifu ndiye aliyepewa nafasi ya kuja duniani kukaa na sisi wanadamu. Kumbuka maandiko yanasema Yesu alipaa, alienda mbinguni. Sawa, tunaomba kwa jina la Yesu, tunafukuza pepo kwa jina la Yesu, lakini kumbuka Yesu alisema, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Kama ni hivyo, Yesu yuko mbinguni anatuandalia makao, lakini alimruhusu Roho Mtakatifu aje. Kwa hiyo mitume walikaa Yerusalemu wakiingojea ahadi ya Baba.
Na kama walikaa kuingojea ahadi ya Baba, ukisoma katika kitabu cha Matendo sura ya 2 utakutana na kwamba wakajazwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu yupo, tunahitaji tuwe na Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ili atuongoze, atufikishe kwenye kweli yote. Bila Roho Mtakatifu huwezi, mtu wa Mungu. Mtafute Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu. Atakuongoza, atakufundisha, atakufunulia, atakuelekeza hata usiyoyajua, atakuongoza. Mpe nafasi Roho Mtakatifu. Umeokoka kweli? Unamcha Mungu kweli? Unamwamini Mungu kweli? Unahudhuria ibada ni kweli? Uko sahihi? Lakini mpe Roho Mtakatifu nafasi. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako, kama ambavyo malaika wapo kwa ajili yako. Malaika wapo kwa ajili yako. Unapokuwa ukiomba, unahitaji malaika wawe pamoja na wewe. Malaika wanatakiwa wawepo, wakuhudumie. Wakuhudumie. Malaika wapo ili wakuhudumie. Roho Mtakatifu yupo kwa ajili ya kukufundisha, kwa ajili ya kukuongoza, kwa ajili ya kukukumbusha na kwa ajili ya kukuonya juu ya dhambi. Kama huna Roho Mtakatifu, utafanya dhambi na utajionea kawaida, hutasikia kujuta, hutajisikia kuhukumiwa. Lakini ukiwa na Roho Mtakatifu atakuonya. Acha. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Roho Mtakatifu anakuhitaji sana. Wewe umruhusu aingie. Maneno ya Mungu yanasema katika Injili ya Yohana Mtakatifu sura ya 6 na mstari wa 63, Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Roho. Na Biblia inasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Kwa hiyo roho yako ndani yako inamhitaji sana Roho Mtakatifu. Roho yako ndani yako ili ipate uzima, Roho Mtakatifu anatakiwa ingie ndani yako, afanye makao ndani yako, akuongoze, akufundishe, akuonye. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie, akutendee mema. Jizoeze kusoma Biblia, jizoeze kutafuta kujua habari za ufalme. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 16 na mstari wa 13 utakutana na maneno yanayokuelekeza Roho Mtakatifu anavyoweza kukufundisha. Ukisoma katika Yohana Mtakatifu sura ya 14 na mstari wa 26 pia utakutana na maneno yanayokuelekeza jinsi gani unahitaji kumpa Yesu, kumpa Roho Mtakatifu nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa Mungu anatakiwa kukaa ndani yako. Ukisoma katika Warumi sura ya 8 na mstari wa 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa kuwa hatujui kuomba itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Roho Mtakatifu anatuombea anavyopenda Mungu. Roho Mtakatifu anajua ndani yako kumepungua kitu gani. Roho Mtakatifu anajua saa hizi Mungu anataka uombe. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akiwa ndani yako atakwambia omba, mbingu zimefunguka. Mbingu huwa zinafunguka, mbingu zinakuwa wazi. Kwa Kiswahili cha kibinadamu tunasema kwamba yani wakati huo line ya kwenda mbinguni inakuwa wazi, mawasiliano yanawezekana. Unakuwa yani Roho Mtakatifu anakuambia sasa uwe online kwa sababu Mungu yuko tayari kukusikiliza. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Achana na haya mambo ya dunia. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Watu wengi wanaongea vitu vingi sana, lakini wafike mahali ya kwamba nyumbani mwa Baba makao ni mengi. Roho Mtakatifu ndio atakaye kuandaa ili uweze kustahili. Kama wewe unahitaji kwenda mbinguni, Roho Mtakatifu ndio anayetakiwa kukuandaa, kwa sababu Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu ndio atakayewatia muhuri watumwa wa Mungu. Watu wa Mungu watatiwa muhuri. Sasa kama huna Roho Mtakatifu, utapata wapi huo muhuri? Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Tumtafute Roho Mtakatifu. Tumtafute Roho Mtakatifu. Tusijifariji fariji, tusijitie moyo kwamba mimi nimeokoka, nimempa Yesu maisha inatosha. Kwa sababu Baba, Mwana na Roho wana umoja. Kwa hiyo kama Baba atakaa ndani yako, Yesu atakaa ndani yako, Roho Mtakatifu lazima akae ndani yako. Haiwezekani kwamba unaweza ukaishi bila kuongozwa na Roho. Roho Mtakatifu asipokuongoza, shetani atakuwinda. Maana Biblia inasema shetani yuko kama simba aungurumaye, anamtafuta mtu ammeze. Kwa hiyo shetani atafuatilia nyendo zako, atakukosesha, atakupitisha kwenye madimbwi, atakupitisha kwenye vichaka, atakupotosha ili ushindwe kuendelea na safari ya ufalme. Mungu akusaidie mtu wa Mungu. Jitahidi sana, jitahidi sana, mtafute Roho Mtakatifu. Mtafute Roho Mtakatifu, maana hizi ni nyakati za mwisho. Wewe jaribu tu kuangalia, jaribu kuchunguza. Mapepo ndo yamekuwa mengi kupita kiasi. Zamani watu walikuwa nadhani kwamba mashetani labda yana waganga tu au na Waislamu ambao wanapenda kuwa na mashetani, lakini sasa hivi hata Wakristo wana mashetani. Mapepo yanawasumbua, mapepo yanawatesa. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu hana nafasi. Wewe umeokoka, mapepo yanaingiaje ndani yako? Na una uhakika wewe hauko vuguvugu, wewe sio wa baridi, una moto wa Mungu. Kwa nini shetani aingie ndani yako? Kwa nini mapepo yakushambulie? Mungu atusaidie, Roho Mtakatifu apate nafasi. Roho Mtakatifu akikaa ndani yetu, nina uhakika mapepo hayataingia ndani ya watu wa Mungu. Angalia kwenye mikutano, unakuja kukuta watu wanaoombewa na mapepo yanalipuka ni Wakristo, maana Roho Mtakatifu hayumo ndani yao, maana hawawezi kukaa wafalme wawili ndani ya mtu mmoja. Kwa hiyo mapepo yakitoka, Roho Mtakatifu atafanya makao. Mungu akusaidie mpendwa, Mungu akusaidie mtu wa Mungu, Mungu akusaidie mwana wa Mungu. Jitahidi mtafute Roho Mtakatifu, atakuongoza akufikishe kwenye kweli yote. Mungu akubariki na uwe na amani ya Kristo. Amina.